Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na litukuzwe jina lako, wewe uishie milele. Ishara na matendo yako ni makuu mno katika kila hatua ya maisha yetu. Umbali huu tunayo mengi ya kukutukuza na kukushukuru, wala hatuna ya kunung'unikia. Wastahili wewe uliye Alfa na Omega. Wastahili wewe Jehova Rafa, Bwana Mungu mponyaji wetu. Wastahili kutukuzwa wewe, wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, rangi, jamaa na lugha na taifa, kama ilivyo hivi leo, ili wote wapate kuwa watu wa milki yako wewe. Mungu wetu na Baba yetu himidiwe. Katika majira ya ukingo wa Septemba, tunapotarajia kuanza Oktoba kwa mioyo iliyochangamka, jitukuze tena. Jitukuze tena katika maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno. Nawe wewe tu uwe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, yote yaliyo neno na yaliyo tendo, yote yawe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Top Radio, kwa mara nyingine mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Tumeuona wema wa Mungu umbali huu mwezi kwa mwezi katika kila kalenda ya juma la unabii kama ilivyo hivi. Kumbuka siku ya kesho, kama ilivyo kawaida ya kila wakati tunapotokea katika viunga vya Morogoro, ni kwa kusudi moja tu, mzigo wa upendo wa Mungu ndani yetu, mimi na familia yote ya Mji wa Bwana, unatupa sisi sababu ya kuwako hewani kama hivi, ili tukualike kwenda katika madhabahu ya Mungu aliye Baba yetu, naye ni Baba yako pia. Kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili, kesho mpaka Jumamosi tunakutana jioni, na Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Majira haya miguu yako haipasi kuepuka nyua za mji wa Bwana, kwa kuwa Bwana anatupanulia mahala pa hema zetu, anatuongezea hodhi zetu, anaongeza yale yote yanayotuhusu. Kama ilivyo kawaida yetu, nikukumbushe tena, washirikishe watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Wataarifu ya kwamba Bishop Dr. Manasseh DM yuko hewani saa hii na Top Radio, na wewe ambaye unaweza kuwa unatufuatilia ikiwa ni kwa YouTube au kwa Facebook, tafadhali share na wengine. Hakikisha ya kwamba umelike, umecomment, na usisahau kwa wale wa YouTube, nenda katika ile kengele inayokupa wewe kukumbushwa kwamba saa hii kuna jambo linaendelea lililo la baraka kutokea mji wa Bwana, nawe utakuwa tayari kabisa kupokea badiliko la kudumu na kugeuza maisha ya wengine. Ni katika Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, na maisha yako yakawe baraka kwa wengine. Naam, jana usiku wa saa 3 nimenena nawe kuhusiana na kile nilichoanza katika part 1 inayohusisha Bwana kuvunja vikwazo au vizuizi, kuvunja mkwamo na kuipanua hema yako, kupanua hodhi yako. Tukaongea mambo yale 16 ambayo ni kukujulisha kwamba mkwamo au vizuizi ni nini. Hapa tunatoa kutoka mahala pa neno moja tu, yani ile the spirit of limitation au satanic limitation. Mtu unapokuwa umekwama au kukwamishwa au ukawekewa ukomo na adui kwamba huyu hapasi kuvuka hapa, na tukanena kwa kina siku ya jana kwa mambo hayo kwamba ni nini, na moja ya kile nilichoongea katika pointi ile namba 16 jana tuliongea kwamba ni kile tunachokiita is an evil programming, kwamba adui anakuratibishia mabaya, maisha yako yanaenda katika ratiba isiyokuwa ya Mungu, na kwa hivyo yanatekeleza ajenda isiyokuwa ya Mungu. Hiyo inakuambia kwamba bado wewe unakuwa umekwama, hata kama unaweza kuwa unapata faraja au furaha au yale yanayoonekana kuwa kama mafanikio katika damu na nyama, lakini kama unaenenda katika ile satanic projection, maisha yako yamekwama tangu hapo. Na mchana uliopita saa 8 kwenda saa 9 nimenena nawe mambo yale 15 ambayo ni ishara au dalili ya kwamba haya ni maisha ya mtu aliyekwama, mara baada ya kuongea mambo yale manne ya kumbukumbu zilizoko katika maandiko. Nami nikakuahidi kwamba usiku huu nitakuwa nikiongea nawe mambo yale 12 ambayo ndiyo aina ya mkwamo tunaokwenda kupambana nao, ndiyo aina ya mikwamo tofauti tofauti ambayo wanadamu hupambana nayo. Lakini kabla ya hapo, twende tusome maandiko. Ndiyo, mchana nilitembea na Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 19. Bado ningana na Yeremia, saa hii twende katika sura yake 40 na mstari wa 4. Bwana anasema nini? Na sasa tazama, nitakufungulia leo minyororo hii iliyo mikononi mwako. Nitakufungulia leo minyororo hii iliyo mikononi mwako. Mtu na aseme amen katika hii. Kama ukiona vema kwenda Babeli pamoja nami, haya njoo, nami nitakutunza sana. Nami nitakutunza sana. Wakati Mungu anakuambia atakutunza sana, hii ina maana ni zaidi ya watu wanavyotunza dhahabu na almasi. Hii ni zaidi ya watu wanavyotunza dola zao. Naye anasema, lakini kama ukiona ni vibaya kwenda Babeli pamoja nami, basi acha, basi tulia. Tazama nchi hii yote i mbele yako, palipo pema machoni pako na pakukufaa, enenda huko. Palipo pema machoni pako. Sio kwamba hapa ndipo nilipobahatika kupata kiwanja nitafanyeje? Pale unapopataka mwenyewe, pale ambapo panakufaa, unapopatazama ukasema hapa pananifaa, Mungu anasema nenda hapo. Hii ni habari ya maisha ya Yeremia anayeongea na wachache ambao huwa tunawaita kuwa they are the remnants of Israel. Ni watu walio masalia baada ya wengine wote kuchukuliwa kwenda Babeli. Wameenda Babeli wakiwa mateka, na wale waliosalia Mungu anasema ya kwamba mimi Mungu nimeamua kuondoa minyororo kutoka mikononi mwako. Hii ni ishara ya watu ambao wamepita katika machungu mengi. Wengi wamepoteza uhai wao, hawapo tena. Wale uliowapenda hawapo tena. Wale uliotamani kwamba furaha yako iwe furaha yao hawapo tena. Wengi wametoweka, wengi wana machozi. Na Mungu akiwatazama hawa masalia, anaona ya kwamba hana namna nyingine yoyote anayoweza kuwapa faraja zaidi ya kusema minyororo inayokuzuilia hiyo ninakuondolea, na zaidi ya hayo ninakupa uhuru wa wewe kuchagua.
Kule Babeli ilikuwa ni ajenda yangu taifa liende, na wewe ukiona ni vema twende kwa sababu ndugu zako wako kule, basi twende. Lakini kama hupendi kwenda Babeli, hii nchi ninakupa wewe, nakupa wewe, kaa kwa namna unavyotaka, chagua mahala popote palipo pema, hapo ninakupa wewe. Mungu ananena na maisha ya watu kupitia Yeremia na hawa the remnants. Anaachilia roho ya uhuru, minyororo inavunjwa, mikatale inavunjwa, mkwamo unavunjwa, na uhuru wa kuchagua yaliyo mema ya Mungu. Mema yanakuwa tele na kwa upana katika kiwango ambacho huwezi kuyamaliza. Mungu anasema sasa, chagua kati ya haya yaliyo tele, yale unayoona kuwa ni sawa kwako, upewe kuyaendea. Hii ni moja tu ya habari ya yale ambayo Yeremia nabii anatupa ufahamu wa kile ambacho Mungu alitenda nyakati zile. Nami nina hakika isiyokuwa na shaka yoyote kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko tayari kuyatenda haya kwa ajili ya maisha yako. Yuko tayari kuyatenda haya kwa ajili ya familia yako. Je, aliwahi kuyatenda mengine ya namna hii katika siku za maandiko? Ndiyo, ni katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10. Tunasoma habari ya mtu anayeitwa Yabesi. Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake wote, lakini ndani yake kulikuwa kuna uchungu. Na Biblia inasema alikuwa mama yake alimuita jina lake Yabesi. Kwa nini? Kwa sababu anasema ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Neno Yabesi inamaanisha huzuni ya moyo. Lakini huyo Yabesi akamwomba Bwana Mungu wa Israeli akasema, lao ungelinibarikia kweli kweli na kuizidisha hodhi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, ungenilinda na uovu, ili usiwe juu yangu, wala huzuni isiniangukie kama hivi. Naye Mungu akamjalia Yabesi yale yote aliyomuomba. Hii inakwambia ya kwamba Mungu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yabesi yeye ambaye alikuwa ana heshima lakini ana uchungu, Mungu alimpa haja ya moyo wake na akusikie na wewe, akakujibu maombi yako tangu usiku huu wa leo. Naam, mtu mwingine wa siku za Biblia ni yule aitwaye Yusufu wa maandiko. Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wake wa 20 hadi wa mstari wake wa 7 hadi wa 20. Hatutasoma maandiko haya, ni mistari mirefu. Lakini mtu aliyeota ndoto, nao wakambeza, nao wakamtweza, nao wakamtupa shimoni, nao wakamuuza, na Waishmaeli wakamuuza kwa Potifa, na kutoka kwa Potifa akaenda gerezani. Vikwazo, mkwamo, kutwezwa, kuhujumiwa na kusalitiwa havikuweza kubatilisha ajenda ya Mungu katika maisha yake. Ajenda ya Mungu ilitimia, na kama alivyoota ndoto miaka mingi iliyopita, ndugu zake walikuja wakapiga magoti mbele yake, wakamsujudia kama ndoto yake ilivyonena. Hii nakwambia, Mungu huyu aliyoyatenda haya kwa Yusufu, aliyoyatenda haya kwa Yabesi, ndiye aliyenena, nitaiondoa minyororo mikononi mwako, nawe Mungu Atakaye washangaza hao waliodhani mwisho wako umewadia, kwa kufanya ile hatima yako kuwa ni hatima iliyo na utukufu mwingi zaidi kuliko mwanzo wako. Naam, na tazama mojawapo ya kesi za maandiko ambayo waweza kuisoma katika Yoshua sura ile ya 6 ni mkwamo wa taifa lote la Israeli. Biblia inasema ya kwamba tazama, Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kabisa kwa sababu ya hao wana wa Israeli. Hao wana wa Israeli walifanya Yeriko ikawa imefungwa kabisa. Hakuna aliyeingia wala hakuna aliyetoka. Lakini Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele zake daima, ndiye habari yake ninayonena kwako. Ndiye aliyevunja kuta za Yeriko, akakomesha malango yake. Yeriko ikawa mateka kwa hao waliosaidiwa na Bwana. Mungu huyu na akupe wewe kuinuka, na kila mahala palipofungwa pafunguliwe. Aliyenena, tazama nchi hii yote iko mbele yako, popote palipo na furaha kwako, hapo nenda, nenda ukae hapo na nena na watu. Najua wengine unanisikia kutokea Tanzania hii, najua wengine unanisikia kutoka katika mataifa yaliyo mbali, ikiwa ni mashariki ya mbali au mashariki ya kati, ikiwa ni mataifa yote ya magharibi, ikiwa ni mataifa ya kusini mwa Sahara. Leo hii Yeremia 44 na itende kazi juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bwana yeye aliyenena, naondoa minyororo mikononi mwako, minyororo ikayaache maisha yako, naam, iyaache maisha yako. Ndiye aliyenena sawasawa na yale yaliyo ahadi zako, mahala palipo pema, pale pale tapo amani, pale tapo furaha. Ananena hapo pakiwa panakufaa, nenda hapo, tamalaki hapo, upewe kumiliki hapo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni aina gani ya vikwazo tunakabiliana navyo? Ambatana nami kwa utulivu wa kina katika hatua hii ya ujumbe wangu siku huo leo. Aina gani ya vikwazo tunavyokabiliana navyo? Mambo 12. Jambo la kwanza, they are polygamous limitations. Hivi ni vikwazo vinavyohusisha maisha ya ndoa za wake wengi. Mpendwa msikilizaji, je, unajua ya kwamba sehemu ya vita ya Yusufu ilikuwa ni vita ya Ruben? Ndiyo. Mtu huyu anaitwa Yakobo, alikuwa na wake wawili, mmoja ni Lea na aliyempenda ni Raheli. Mzaliwa wa kwanza wa Lea anaitwa Ruben na mzaliwa wa kwanza wa Raheli ni Yusufu. Ndivyo watu hawa walivyoachana kwa umbali mrefu. Wakati Yakobo yuko na watoto wengine 10, Yusufu alikuwa wa 11, lakini ndiye mzaliwa wa kwanza wa Raheli. Na siku ambayo mzee Yakobo anakaa kwenye kiti cha kubariki uzao wake, katika Mwanzo 49, ilidhihirika wazi hapa ilikuwa ni kati ya mama yupi atakayepewa baraka ya mzaliwa wa kwanza katika tumbo lake. Ilikuwa wazi. Moja ya siku Ruben ameenda shambani, akaokota tunguja, akazileta nyumbani. Na siku ile, tazama, Raheli akatamani tunguja, na Raheli hakuwa na tunguja. Akamwambia Lea, naomba tunguja kidogo za mwanao nami nikale.
Na Lea akamwambia, umechukua mume wangu, unataka kuchukua na tunguja za mwanangu. Hapa ni mama aliyekuwa anajivunia matunda ya mzaliwa wake wa kwanza. Na moja ya majira yakaja, Yusufu ameota ndoto kwamba hawa wote watamsujudia. Ruben naye alikuwa miongoni mwao, anamtazama Yusufu, unamaanisha mpaka mimi nitakusujudia wewe, na hiyo mamlaka ya kuwa mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama yangu nitakuwa nimepoteza wapi? Ugomvi unaanza wa mapambano. Hiki ndicho tunachokiita the polygamous limitation, vita kwa sababu watoto wa baba mmoja hawa wametoka tumbo lile na hawa wametoka tumbo lile, wanaanza vita. Na vita haiwaathiri watoto tu, inawaathiri wazazi wenyewe, inawaathiri watoto na watoto wa watoto wao. Siku ya mwisho mzee Yakobo anapowabarikia akaanza na Ruben, akasema, Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, umewapita wote kwa ukuu na nguvu, lakini leo na kuondolea ukuu na kuondolea maongezeko. You shall not excel, watu wako hawatastawi. Naye akaachilia baraka ile ya mzaliwa wa kwanza juu ya Yusufu. Naam, alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama yake. Hivi ndivyo ambavyo familia nyingi zimekutana na maisha ya vita yenye mwingiliano mwingi. Watoto kwa watoto wanapambana, watoto wanapambana na wazazi, wazazi wanapambana wao kwa wao, nao wanapambana na watoto, kwa sababu ya vita ile tunayoita ya wake wengi ndani ya familia moja. Lakini Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele zake daima, ananituma kwako na majawabu. Haya ni majira ya kuzidishwa na kuongezeka kwako, ili yale yaliyotawanywa na yule mwovu yakakusanywe tena, na yale yaliyouawa yakapewe uhai wake tena katika jina la uweza la Yesu Kristo. Aina ya pili ya vita tunayokabiliana nayo ni vita tunayoita kuwa ni vita ya ndoto za uovu. Ni aina ya vita ya mkwamo wa ndoto za uovu. It's a negative dreams limitation. Maisha ya wengi wengi ambao wameshindwa kutambua kina na thamani ya yale yanayoendelea katika ulimwengu wa ndoto za watu huwa ni jambo linalohuzunisha sana, kwa kuwa Mungu ni roho, shetani ni roho, mwanadamu pia ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili huu. Maisha halisi huweza kuendelea katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho hakuna kulala. Ndiyo maana ulimwengu wa ndoto zako unakuambia maisha yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Na hapa ndipo unapoanza kutambua maisha ya watu ambao matatizo yao yameanzia ndotoni. Hawa wamelishwa haya na madhara yakaanza. Hawa wamekutana na majini mahaba, yakapanda madhara, yakapanda uvimbe, yakaharibu tumbo lake. Hawa amepigwa risasi, amepigwa mshale katika ulimwengu wa kipepo. Huyu amepigwa sindano katika ulimwengu wa kipepo, na mkwamo wako umeanza mara. Huyu amefungiwa milango, akaambiwa hakuna njia huku. Huyu alikuwa wa mbele, ameburuzwa kurudishwa nyuma. Ni ishara ya mkwamo, ya kizuizi kinachokuja kutoka mahala pa ndoto za kipepo, ndoto za uovu. Leo hii pokea tembeleo lile lile ambalo malaika Gabriel alilifanya katika ndoto kwa Daniel, na akalifanya katika ndoto kwa Yusufu aliyemlea Yesu. Pokea tembeleo la ulimwengu wa roho kukutembelea wewe katika ndoto zako, nawe upewe majawabu ya mambo uliyoyangojea kwa miaka mingi, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, ni aina ya vikwazo vya magonjwa na maradhi. Mpendwa msikilizaji, moja ya aliye mwivi hatari kabisa wa furaha, ustawi, mpenyo, kibali na mengi yaliyo sababu ya shangwe na utukufu wa Mungu juu ya mwanadamu ni adui huyu anaitwa magonjwa na maradhi. Ni adui. Na Yesu Kristo alienda msalabani ili kwa kupigwa kwake yeye wewe uwe umeponywa. Wako wengi walio kitandani leo wanaomba kwa uchungu wakisema, Mungu ungeniinua katika kitanda hiki ili na mimi nikacheze na kukusifu nywani mwako. Leo hii yeye aliye Zeri ya Gilead na afunike utu wako na kukuatamia, nawe ukapewe uzima na afya njema. Ni kizuizi cha magonjwa na maradhi ndivyo kinavyoweza kuzuia maisha ya mtu asiweze kuyatenda yale aliyokusudiwa kuyatenda usoni pa nchi. Mtu huyo angepaswa awe waziri, lakini afya imemuweka kitandani. Mtu huyu angepasa awe rais wa taifa. Ni katika mojawapo ya mataifa ya Afrika sasa hii kuna habari inapiga kelele zaidi. Rais ambaye kwa sababu amepigwa na kiharusi, ana stroke, amemteua mwanawe kuwa na kama ofisa anayeshughulika na hiyo wanayoiita the presidential affairs. Yeye bado yuko kwenye kiti, lakini kwa sababu afya yake imetatanika sana, mwanawe anatenda majukumu yake, lakini yeye bado ni rais. Na wakati huo huo mtu mwingine ambaye ni waziri mkuu kule Japan ilazimu ajiuzuru madaraka yake, aruhusu wengine kuchukua nafasi yake kwa sababu za afya. Ni mwivi anayekuibia uwezo wa vipawa na karama na uwezo wa kuyatenda yale aliyokupa Mungu, kwa sababu tu anakukanyagia na kukutesa kitandani. Ni magonjwa na maradhi yaliyowazuilia watu kupata watoto. Ni magonjwa na maradhi yaliyoondoa ndoto za watu kupata waume, kupata wake. Ni magonjwa na maradhi yaliyowaondolea watu ndoto ya kwenda safari za mataifa ya mbali kwa mikataba na biashara walizoziotea ndoto tangu zamani. Ni magonjwa na maradhi yaliyoondoa watu mahala pa nyota zinazoangaza katika michezo kwa maisha yao. Bwana yeye na awe Jehova Rafa, awe Bwana Mungu akuponyaye, naye akuponye, akugange, akufungue, akuachilie kama mtu aliye mzima na afya njema, ukaishi ukatimiza idadi ya siku zako na yale majukumu yoyote aliyokufanya uzaliwe kwayo usoni pa nchi, hayo yakatimizwe kwa wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne ni vikwazo vile tunavyoviita vikwazo katika maisha ya ndoa. These are marital limitations. Vikwazo katika maisha ya ndoa viko vya namna nyingi. Kuna vile vinavyoanzia kwa wale ambao ni lazima waolewe ndoa za mateso.
Yaani bora yuko kwenye ndoa, lakini ndoa hii ni mateso kutwa kucha. Kuna wale ambao ni lazima wanapoolewa wao ndio wanaoenda kuwa baba, mama, kila kitu. Mume anakuweko hapo tu, mume wa kuvaa suruali, lakini kwa kweli sio mume katika ndoa. Kuna wale ambao maisha yao kila mmoja kuanzia kaka wa kwanza mpaka wa tano, wa sita, wa saba, wa mwisho, wote lazima waoe wachawi. Kwa hivyo wake zao wanapokutana wanakutana kwenye genge la wachawi. Kuna wale ambao kwao ni lazima wanapooa waache na wanaoolewa lazima waachwe. Kuna wale ambao ni lazima wawe wajane katika siku za ujanani, wakati divai yao ikiwa tamu, katikati ya utamu na furaha wa divai ya ndoa inaisha kwa ghafla, maisha yao yanabaki yakiwa yamerudi sifuri, kuwa alikuwa na ndoa lakini ndoa hiyo haipo tena. Kuna wale ambao kwao suala la kuoa kuolewa halipo kabisa. Kila wanapofikiri kwamba kutakuja kuwa na ndoa, haliwezekani. Wao wanaishia kuzaa watoto wao wote wakiwa nyumbani na hawana kitu kinachoitwa ndoa. Mungu amekusudia kukufanyia wewe nafasi, amekusudia kupanua sehemu ya hema yako. Juma hili, mwezi huu, wewe usitengwe na ushuhuda wako, usitengwe na ushuhuda wako, usitengwe na ushuhuda wako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Uingie mahala pa mtu atakayekuwa na ushuhuda kwamba umepewa ndoa ya baraka, ukaishi ukamtukuze Mungu kwa yale aliyokutendea. Tano, kuna aina ya vikwazo au vizuizi vya kifedha au vya kiuchumi. Haya ni maisha yanayofunika maisha ya sehemu kubwa ya watu chini ya mbingu, juu ya uso wa nchi. They are financial limitations. Wakati mtu akiwa anajaribu kuhangaika kwa kupanda vingi, anavuna vichache. Anatoka wakati wa usiku usiku kabla ya kucha, ili arudi nyumbani kwake usiku mkubwa uliopita. Anahangaika tangu Januari mpaka Desemba. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 35, anasema anatafuta, lakini anachokitafuta hakipati. Ni maisha ya pesa zilizoota mbawa, zinapeperushwa na kwenda huku na huko. Mpendwa msikilizaji, Mungu ndiye atupae uwezo wa kupata mali. Pesa ulizozikimbiza ukazipata, siku moja huweza kuota mbawa zikaondoka mikononi mwako. Lakini ikiwa yeye ndiye akupae uwezo wa kupata mali, utaiambia hii nenda, nayo itaenda. Utaiambia hii njoo, nayo itakutii. Mungu huyu na akupe utulivu ndani yako, wala usiwe mtumwa wa pesa, bali pesa ikutumikie. Wala usiuze utu wako kwa sababu ya pesa. Ndivyo wako wale waliosaliti dhamiri na nadhiri za mioyo yao wenyewe, kwamba katika haya maisha yangu kamwe sitokuja kugusa. Nao kwa sababu ya kutazama rangi ya pesa, akili yao ikalogwa, maisha yao yamekuwa wahanga wa yale ambayo hawakuwahi kuota ndoto kwamba yatakuwa sehemu ya maisha yao. Aina ya sita ya kile ambacho tunakiita ni vita ya mkwamo tunayokabiliana nayo ni aina ya mkwamo tunaoita wa tabia zisizokuwa za kawaida, tabia zilizo za kushangaza, they are strange habits. Ni baadhi ya watu ambao mara kadha wa kadha nimekutana nao kwa maombi ya ukombozi mbele ya meza yangu. Wengine wanakula sabuni. Unakula sabuni na sabuni haina ladha yoyote ambayo mwanadamu anaweza kufurahia, kuanzia ladha mpaka harufu. Lakini huyu mtu anakula sabuni, anaitafuna kipande kipande mpaka anaimaliza. Yuko mtoto ambaye amekula godoro, naye alikuwa mbele ya meza yangu, ananyofoa godoro kidogo kidogo, anatafuna magodoro. Godoro liko na tundu kubwa hapo ndani. Wameondoa hilo godoro, wakaleta godoro jingine, ananyofoa godoro, anakula. Yuko huyu mama ambaye yeye maisha yake huwa anakula nywele zake mwenyewe. Nywele anazo ndefu, zikija kwa mgongoni, kuna kitu kinamfanya anyooshe mkono wake wa kulia, ananyofoa nywele na anazila. Watu ambao huishi wakila udongo, wanakula aina ya udongo fulani kama mbuzi. Na katika kitabu Angamiza Mharibu nimenena habari ya ushuhuda wa huyu mwanamke ambaye yeye alikuwa amemuona nyoka mkubwa, akapoteza ufahamu, akazimia. Na tangu saa ile alipoamka ameenda nyumbani, anataka kupika ugali. Kuna sauti ikamwambia, watu wanakulaga kila kitu, kwa nini hawali unga? Tangu siku hiyo akaanza kula unga wa mahindi. Siku ile alipokuja kwangu ili apate kuombewa, nilipokuwa nikiomba naye na kuweka malaika wa Mungu angojezi juu yake, kwa mara ya kwanza anasema alilala usingizi ambao mpaka saa 4 asubuhi hajaamka, na siku hiyo hakwenda kazini. Kwa nini? Kwa sababu mtesi alikuwa anamtesa kila leo. Alikuwa na kijana wa kiume kwa miaka ile kati ya miaka 10 na 11. Huyu kijana kila wakati wa usiku angeamka kwa ghafla, akaanza kumshambulia huyu mama yake kwa kumpiga kwa makofi, mangumi, mateke. Lakini hayuko katika hali ya ufahamu wa kawaida, yuko usingizini. Huyu mama angebaki akishika mikono yake mpaka atulie, kisha huyu mtoto angerudi kulala, na asubuhi hajui alifanya nini. Siku hiyo Mungu ambaye mimi ni wake nami namtumikia aliwatokea akawafunika shuka jeupe wote wawili, wakalala fofofo. Na hiyo ndio ilikuwa habari ya mwisho kwa huyu mama kula unga, na nyoka ndani yake aliyeacha maisha yake. Ni mkwamo wa maisha ya mtu ambaye unaishi ukiwa na strange habits, ni tabia zisizokuwa za kawaida. Ni pamoja na tabia za mtu ambaye unaamka wakati wa usiku, unatembea ukiwa umelala, unaenda sebleni, unakunywa maji kwenye friji na unarudi chumbani unalala. Watu wakikuuliza kwamba ulienda kunywa maji, mbona ulisahau kufunga friji, unakataa kata kata kama wewe ndiye uliyeamka usiku. Ni aina ya mtu ambaye unaongea na kujibizana na watu, unaongea habari zilizo ndefu kwa kina, nawe uko usingizini. Mara unapoulizwa kwamba ulikuwa unaongea na kina nani, hujui neno hata moja. Wewe unahitaji kufanyiwa nafasi, unahitaji kupanuliwa nafasi ya hema yako, unahitaji kuongezewa hodhi yako. Naam, Mungu ni Mungu aliye mwaminifu, akutenge na kila namna ya tabia zilizo vifungo na mateso kwa maisha yako. Saba, na aina gani ya mkwamo tunaokabiliana nao katika maombi katika majira yote ya juma hili? Ni vile vikwazo tunavyoviita Vikwazo vya wazazi au waliotutangulia, they are parental and ancestral limitations. Kuna maisha ya watu ambao kama alivyokuwa babu yake ndivyo alivyo baba yake, ndivyo alivyo na yeye. Kama alivyokuwa bibi yake ndivyo alivyo na mama yake, ndivyo na yeye alivyo. Watu wanasema hii ilikuwa imemtokea yule aliyetangulia, nayo imemtokea tena, maji yamefuata mkondo wake. Babu alikuwa mlevi sana, na wewe mjukuu umefuata ulevi ule ule. Na hivi karibuni nimekuwa nikiona moja ya posti ya mtu anayesema yeye ni lazima aoe wake 11 kama alivyokuwa babu yake. Kwa hivyo anatangaza kwenye mitandao akitafuta idadi ya wanawake watakaoungana aende akaoe idadi hiyo ifikie. Ni aina ya mkwamo na kizuizi ambacho mtu anakipokea kwa namna ya kukirithi. Na vingine vinahusisha magonjwa na maradhi. Vingine vinahusisha ulimwengu ule wa agano la uovu linalopelekea maisha mafupi. Ndivyo nilivyokutana na familia ambayo hakuna aliyewahi kuzidi miaka 40 kwa uhai wao. Na nimekutana na familia nyingine, mtu wa kwanza amevuka miaka 70 hivi karibuni, lakini wote wa kizazi chote hakuna anayevuka miaka 70. Ni kikwazo cha wale waliokutangulia. 8, ni aina gani ya vikwazo tunavyopambana navyo? Ni aina ya vikwazo vile tunavyoviita vikwazo vya kimazingira. Hii inahusisha aina ya majirani unaoweza kuwa nao. They are environmental limitations. Majirani ulionao hakuna aliyewahi kwenda akasafiri popote. Nawe ukisema mimi sasa naanza safari, nataka kwenda taifa hili na lile, wanajiuliza inatokea wapi? Inaanzia wapi? Kutoka kijiji hiki? Roho ile ile ya Unazareti, kwamba hakuna jambo jema linaloweza kutoka Nazareti. Jema likatoka Nazareti, Yesu Kristo, wala haikuwa ni kwa ajili ya Nazareti tu, ilikuwa ni kwa ajili ya dunia yote. Kama Yesu aliuvunja Unazareti, wewe katika jina lake Yesu, kila mazingira yanayokushikilia lazima, nasema ni lazima ya kuachilie juma hili katika jina la Yesu Kristo. Ni mazingira ya watu ambao wote hawakusoma, ni mazingira ya watu ambao wote hawafanikiwi, ni mazingira ya watu ambao wote wamekwama kiuchumi, ni mazingira ya watu ambao wote hawana jina jema. Kwa hivyo faraja yao ni kwamba hali ya mambo inawakumba wote. Kwa hivyo si jambo lililo geni kuwa na maisha yaliyo mabaya kwa wote. Mungu huyo na aachilie chapa na muhuri za kutofautishwa kwako usiku huu wa leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la 9 ni aina ya mkwamo au vikwazo ambavyo tunaviita vikwazo vya agano la damu, the blood covenant limitations. Ni agano la damu linalowapelekea watu kuwa na mkwamo ule wa kimaagano. Kwa nini tuna fahari juu ya jina la Yesu? Ni kwa sababu ya nguvu ya agano jipya kwa damu ya Yesu inayotupa sisi kushinda kwa hiyo damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa vinywa vyetu. Jina lake Yesu mwenyewe ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia nao wakawa salama. Ndivyo ambavyo kwa wale walio na mafungamano ya damu na kila namna ya agano la uovu, sauti ya damu hunena yaliyo mabaya juu yao, na maisha yao hujikuta wakiwa wameangukia mahala pa sauti ya damu hiyo inayonena mabaya. Ndiyo maana Siku zote ni hatari kwa taifa, kwa jamii, kudhulumu uhai wa yoyote, kumwaga damu yoyote isiyokuwa na hatia. Ni jambo linaloweza kufanya mkwamo wapate watu. Iko namna ambayo katika siku za Israeli Mungu angewaelekeza Waisraeli namna ya kuitakasa nchi. Wakikuta kuna mtu amekufa hapo, nao hawajui ni nani aliyehusika na jambo hilo, basi wazee wote wa mji huo wangeitwa, nao wakashuhudia kuthibitisha kwamba jambo hili wao hawahusiki. Ndipo makuhani wangeletwa, nao makuhani wangetoa dhabihu, wangechinja kondoo au ng'ombe wa upatanisho, waipatanishe nchi na Mungu, kwamba Mungu jambo hili aliyefanya hatumjui, lakini hatia ya huyo mtu aliyemuua mtu huyu iwe juu yake mwenyewe. Nao wangemchukua mtu huyo ambaye ameuawa, nao hawajui ni mtu wa watu gani. Hakuna awezaye kuinuka kwa roho ya kisasi cha alipizaye kisasi cha damu. Wakampeleka mpaka nje ya mji, mahala pa nchi iliyotengwa, wakamzika huko. Ndivyo Biblia inasema kwamba wangeuondoa uovu katika nchi hii. Haikuwa a kind of ritual sermons za Kiisrael, no. Ilikuwa ni kanuni ya kiroho inayosema ili muwe salama katika nchi, msiimwage damu, msiondoe uhai wa mtu asiyekuwa na hatia. Ndipo hatuchukuliki wepesi maisha ya toba inayohusisha ardhi, inayohusisha kupanua mipaka, inayohusisha amani ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee inayotupa sisi kudhihirisha mioyo yetu mbele za Mungu, kwamba mioyo yetu haikutafuta hatia isiyokuwepo ya mtu ili kuimwaga damu ya mtu asiyefaa, asiyepasa kuuawa, ili kuondoa uhai wa mtu ambaye ingepasa aishi. Bwana akanena na Ezekiel, wanaondoa uhai wa mtu ambaye angepasa kuishi ili wahifadhi uhai wao wenyewe. Basi Bwana ananena, upanga ule mnaouogopa, mimi nitawaagizia upanga huo ukawakimbize na kuwatawanya. Jambo la 10 ni tunakabiliana na kile ambacho tunakiita kuwa ni aina ya mkwamo wa kitabia. Yaani hapa tunapoongelea kitabia tunamaanisha it's a character problem limitations. Point number 6 tumeongelea kuhusiana na strange habits, na point hii namba 10 tunaongelea character problem limitations. Ni pale ambapo unashangazwa na mtu. Huyu mtu angepasa awe bosi ofisini, na huyu binti ameletwa ili awe karani, awe ni mtu wa kumsaidia kazi zake ziende kiwepesi. Anafanana na kuwa ni binti wake labda watatu, wanne, au hata ni mjukuu. Mtu huko na familia yako vema, na kwa nini kuanza kufunua utupu wako juu ya binti huyu? Una tatizo la tabia, unahitaji ukombozi, unahitaji kurekebishwa. Ni tatizo la tabia kwa sababu biashara yako ni ya kusafiri. Basi sasa una watoto kila mji, nawe husikii kuwa ni jambo la kuaibishwa, unasikia kama ni jambo la kuonewa fahari. Tatizo la tabia ni tatizo la tabia. Maneno ya kinywa chako yamekusababishia magombano na watu wa thamani, nawe unajivunia juu ya maneno uliyoyasema yaliyorarua na kuumiza mioyo ya wengine, wala hujui kwamba jambo hilo limekushushia hadhi na limekufungia hatima yako ambayo ingepasa iwe angavu. Tatizo la tabia. Kinywa chako hakijui kunena iliyo kweli. Kila unenapo lazima uongezee uongo, hata mahala ambapo hakuna sababu. Tatizo la tabia ni tatizo la tabia. Kwa nini watu wasikuamini kwa jambo la kuaminiwa?
Wakikuamini kwa jambo la kuaminiwa, lazima upindishe, lazima pawe pameibwa. Una tatizo la tabia, ni tatizo la tabia. Nyumbani kwako kusiletwe msichana wa kazi, huyo atakuwa mke wa pili. Mama wa familia atafungashiwa vilago aende kwao kwa sababu ya huyu binti aliyekuja nyumbani. Tatizo la tabia ni tatizo la tabia linalokufanya ushindwe kuwa na ufahamu wenye kufikiri, uone mbali pa ufahamu, pa faida, nawe unabaki ukiwa mtu uliyevikwa mavazi meusi kwa sababu ya mwenendo na tabia ambazo hazingepasa kuwa sehemu ya maisha yako. 11 ni vikwazo vinavyohusisha kushindwa kwako kuyaishi yale ambazo ni kanuni za ufalme wa Mungu. This is a failure to practice kingdom principles limitations. Unakuwa ni aina ya mtu ambaye watu wakikwambia kanuni za ufalme ni kanuni zinazomfanya mtu aje mahala pakuwa mtu atakayeishi kwa dhabihu, mtu atakayeenda na malimbuko yake mbele za Mungu, mtu atakayeenda na zaka zake mbele za Mungu, mtu atakayeenda kwa sadaka za kushukuru kwa yote mbele za Mungu. Nawe uko mbali kabisa na kuziishi kanuni za Mungu. Ni kanuni za Mungu zinazokuambia twende mbele za Bwana tutafute uso wake kwa kufunga na kwa kuomba. Twende tukakeshe, yeye amtafutaye Bwana mapema atamuona mapema. Wewe uko mbali na kuziishi kanuni za Mungu. Ni kanuni za Mungu ambazo zingekupa wewe mpenyo, zingekupa wewe heshima, nawe umetengwa kuishi nazo. Huo ni mkwamo na kizuizi. Na jambo la mwisho, hii ingepasa iwe topic ya aina yake tofauti, ni vizuizi vyote vya kipepo na mateso yanayotokana na kazi za kichawi na giza. Vizuizi, madaktari wanakupima, wanasema hatuoni tatizo lolote, nawe unajua kwamba hauko salama kabisa. Ni vizuizi vya kipepo. Wengine wote wanauza biashara zao mtaa huo, kasoro wewe tu. Ni vizuizi vya kipepo. Ni vizuizi vya kipepo na kichawi. Ulikuwa unafanya vema kwenye masomo yako, lakini sasa kutoka mahala pa wa kwanza, wa pili, wa tatu, umekuwa mtu wa mwisho. Inashangaza nini kinaendelea katika maisha yako. Ni vizuizi vya kipepo na kichawi vinavyoyafanya maisha ya mtu kwa maisha ya kupiga mark time pamoja na juhudi kubwa anayoifanya. Vizuizi vya maisha ya watu yaliyofungwa. Nami huwa nashangazwa jambo moja tu na wale wanaojihusisha na mambo ya ushirikina na uganga na uchawi. Mchawi hajawahi, mganga hajawahi kusema anapoenda kushughulika na biashara yako anaenda kuifungua, au kushughulika na watoto wako anaenda kuwafungua. Huwa anasema naenda kuifunga. Acha nika, unamuita ukimwalika unamlipa ili aje aifunge biashara yako, naye anakuja anaifunga. Unamwalika anakuja ili afunge watoto wako, naye anakuja anawafunga. Hakuna lugha ya kufungua kwao, wanajua kufunga. Maisha yako akisha kufungwa zaidi, unaishi chini ya kongwa la mtu aliyechanganyikiwa. Kwangu mimi Mungu amenituma niyafungue maisha yako ili uondoke mahala popote pa vita ile ya mkwamo na vizuizi vya kongwa la yule mwovu. Mahala sahihi pa kuanzia ni lazima umpe Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami saa hii kwa kusema, E Bwana Yesu, Nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Nachagua wokovu leo kwa kazi ya msalaba. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nipe kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu, lakini kumbuka wewe uliyeanza kunisikiliza labda katikati ya yale niliyokuwa nimeanza kuhudumia, kuanzia kesho wingu litakuwa likihamia ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Twende pamoja katika nyua hizi za Mungu aliye hai. Kesho mpaka Jumamosi jioni ya saa 10:30 tutakuwa na maelekezo nitakayopokuwa nikiongea kwa kina mambo ambayo ni nadra kusikika kuhusiana na Mungu kupanua mahala pa hema yako. Na kisha maombi yatakayokuwa yakiendelea hapo, najua ya kwamba yatakuacha ukiwa na ushuhuda wa wema wa Mungu. Wewe uliye umbali wowote, ambatana nasi kupitia Hebron Media kwa YouTube, Hebron Media, na kwa Facebook nenda ENCC Mji wa Bwana, ENCC Mji wa Bwana. Na yale yote yaliyo baraka kwetu yakawe baraka kwako. Tupigie au kututumia ujumbe, nasi tutawasiliana nawe vivyo katika 0719 388 159, 0719 388 159. Airtel 0687 227 2277 17. Narudia namba hii 0687 2277 17. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Vodacom 0752 88 19 33. Hii ni 0752 88 19 33. Na kwa wewe ambaye ungetamani kuwasiliana nasi kwa kuhudumiwa kutoka anga lote la Morogoro na mkoa wa Pwani na viunga vyake, 0787 14 44 16, 0787 14 44 16. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, twende mbele za Bwana. Jehova uliye Bwana na Mungu, wewe umwema. Hii ndiyo sababu ulienda msalabani ili yeye aponywe, ili mimi niinuliwe, ili sisi tupewe amani ambayo kwa hiyo imekuwa adhabu ya amani yetu imekuja juu yako. Usiku huu wa leo, fanya tembeleo, e Bwana, fanya tembeleo. Kila familia iliyoathiriwa kwa sababu ya maisha ya wake wengi katika familia moja, igangwe, iponywe, ikusanywe tena katika kila mahala ilikotawanywa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Mungu mwenye enzi, kila mmoja ambaye pando la uovu na madhara limeanzia katika ndoto zake, ikawa magonjwa na maradhi yasiyosikia dawa, Ikawa ni mateso katika ndoa, ikawa ni uharibifu katika uchumi, ikawa ni pando la giza katika maradhi na magonjwa na afya yake. Leo kama ilivyoandikwa, pando lile asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, na tamka ling'olewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Usiku huu wa leo, kwa kazi ya msalaba, atengwe na kila namna ya tabia ziletazo madhara, atengwe na umateka wa pamoja. Bwana uliyenena na Yeremia, leo hii na kuondolea minyororo kutoka mikononi mwako, na tamka juu yake minyororo iondolewe katika jina la Yesu Kristo. Mpe kustawi na kuendelea mbele katika nchi ulioamuru, kwa baraka itamwandama na kumpata, na ukalisha wema huu wa Mungu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka vivyo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Tanzania na ENCC mji wa Bwana, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.